Wananchi wa shehia ya Tindini Unguja Ukuu wameiomba Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kuendeleza kutoa misaada ya kisheria ili kusaidia kutokomeza udhalilishaji katika jamii. Wameyasema hayo mara baada ya elimu ya kisheria iliyotolewa na ZAFELA huko Unguja Ukuu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Msaidizi wa sheria katika shehia ya Tindini, ndugu Said Munyali, amesema.
Kwa hivyo naamini kwamba ujio wao hapa Unguja Ukuu Tindini utakuwa ni chachu katika kupata watoto haki zao na vile vile kina mama kujua wapi wataenda ili kupata haki zao. Wito wangu kwa ZAFELA isiwe leo kwamba ndio mwisho tu, iwe ni mwanzo kwa kuja siku nyingine ili kuja kutoa elimu kwenye kijiji changu cha Unguja Ukuu Tindini, na sio hapa tu. Na waomba waende sehemu mbalimbali ili kutoa elimu ili wananchi wapate uelewa mzuri kuhusiana na mambo ya sheria.
Aidha, Bi Asha John Anthony ameeleza sababu zinazopelekea udhalilishaji na kuiomba serikali kuwawekea ulinzi shirikishi katika shehia yao.
Inachangia mno katika udhalilishaji. Kwetu sasa hivi kuna baa hizi ndogo ndogo za ulevi, unauzwa ulevi, unauzwa unga, unaona? Na alafu na huu udhalilishaji sasa ndio utakuwa mwingi, maana mtu akishakula unga, akishaenda kulewa pale, akija akimkuta mtoto mdogo lazima atambaka. Naomba serikali itusaidie kwa kila sheria, iweke ulinzi shirikishi na viongozi wake watoe hivi vikundi vya ulevi vyote viondoke. Serikali itusaidie. Kwa sisi wenyewe tu hatuondoi, na wakikamatwa wakifika mbele wafunguliwe mashtaka wakafungwe, so warudi uraiani. Hao ndo wanaolewa, wanaovuta bangi, unga, hawa ndo wanaosababisha udhalilishaji.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka ZAFELA Khadija Mabruk amewataka wananchi hao kuhakikisha wanawapatia haki za msingi watoto wao.
Katika malezi ambayo sisi kina baba kina mama tunatakiwa tulee watoto wetu kwenye usawa wa kijinsia. Kuna haki za muhimu kwa watoto wetu wanatakiwa wazipate. Mama tusiwe wakali, hata mababa tusiwe wakali. Tunapokuwa sisi wakali sana, mtoto anapopata jambo konji hatoweza kukufesi wewe akakwambia baba mimi nimebakwa ama mama nimefanywa jambo fulani, kwa sababu mkali, hujikurubishi kwa mtoto. Tunatakiwa kujikurubisha kwa watoto ili wanapopata matatizo watoto waweze kuja kwetu kulalamika, mama mimi nimepatwa jambo gani, na umsikilize na uchukue hatua.
Miongoni mwa majukumu ya ZAFELA ni pamoja na kutoa misaada ya kisheria kwa jamii ili kuifanikisha jamii inaondokewa na janga la udhalilishaji. Samira Mbaruk, ZAFELA.